Langu jina Isaya Benson, mchambuzi wa mambo mbalimbali ikiwemo historia na masuala mbalimbali ya siasa au dunia inavyoendelea kwa ujumla wake. Na muda mwingi tumekuwa tukijikita hapo Mashariki ya Kati kukupa taarifa ya kile kinachoendelea, lakini taarifa hizi pia kufanya uchambuzi pia vile vile, kwa sababu tunakumbuka tangu tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, yani mwaka jana, ndipo ambapo kulifanyika operation maalum ya wazee wa Gaza ambao walivamia Israeli katika mji wa Ashkelon, ambao mji huu sasa ndio ule au ndicho hiki ambacho kilisababisha au kilizaa haya yanayoendelea sasa hivi pale Mashariki ya Kati huko Gaza, ambako Myahudi ameendelea kuwapelekea moto, lakini aliwapelekea moto akijua hawa ni kuni, akakutana na vyuma huko ambavyo vyuma hivi sasa ndio hawa wazee wa Gaza. Na kimsingi ni kuwa malengo haya ya Myahudi mpaka sasa tunavyoongea bado hayajatimia. Malengo ya Netanyahu bado hayajatimia, kwa sababu lengo lilikuwa ni kuwafutilia mbali wazee wa Gaza waweze kuondolewa kwenye uso wa dunia. Na tunakumbuka tambo alizokuwa nazo, lakini pamoja na viongozi hawa ambao ni viongozi kutokea huku kwa jeshi la Israeli IDF, lakini na mawaziri pia walikuwa wanaongea. Lakini Netanyahu aliwahi kusema kuwa kila mwili wa mwanachama utapatikana ukiwa ni maiti. Kwa ndio mambo hayo ya hivyo, lakini tumeingia sasa, karibia tunaingia kwenye mwezi wa 5. Ukumbuke ikifika tarehe 7 ya mwezi huu wa pili, kwa sababu tuko kwenye mwezi wa pili tayari 2024, ikifika tarehe 7 ya mwezi wa pili tunakuwa tumefunga miezi 4 kamili, na ikifika tarehe 24 ya mwezi huu wa pili tutakuwa tumefunga miaka miwili ya vita kati ya Urusi na Ukraine, ambapo vita hivyo hatusemi ni vita kati ya Urusi na Ukraine, bali tunasema ni pale Ukraine, kwa sababu sio Ukraine na Urusi wako vitani, hapana, ila Ukraine ni uwanja wa vita, ni Ulaya na Marekani wakiwa kwenye vita pamoja na nani? Pamoja na Urusi, ndio maana yake. Ndio maana umeona wamepeleka masilaha yote pale, wamepeleka misaada yote pale, na juzi hapa umesikia Biden anasema wamepata faida kubwa sana kwenye mauzo ya silaha. Ndio maana nakwambia vita ni biashara. Anayeanzisha vita ukumbuke ana lengo nyuma yake, kwa sababu vita vina faida, vita ni biashara. Kwa watu wanapopigana hawapigani tu hivi hivi eti kwa sababu tu wameamua kupigana, no, ni kwa sababu vita vina faida, na faida mojawapo ni hii sasa tunayoiongelea. Marekani wametangaza kuwa wamepata faida kubwa sana mwaka huu uliopita kwenye mauzo ya silaha. Hizi silaha wamemuuzia nani? Kumbuke silaha hizi zimepelekwa Ukraine, lakini hizi silaha pia zimepelekwa Israeli, lakini hizi silaha pia zimepelekwa Taiwani, ukumbuke hilo, na maeneo mengine huko duniani, huko ulimwenguni huko, kwa sababu kuuza kwao silaha, vita visipopiganwa Marekani ataanguka kiuchumi. Mojawapo la pato la nchi za magharibi pamoja na Marekani ni kwenye mauzo ya silaha. Kwa katika hicho sasa kinachoendelea, tumeona sasa mpaka hapa Israeli, Marekani kwa nini anamsupport Israeli? Kwa sababu pia kuna biashara kuuza nini? Kuuza silaha, pasina kujali maisha ya watu yako namna gani, pasina kujali watu watakufa, kwa sababu ni mpango mmojawapo pia wa wazungu kureduce population duniani kupitia vita. Njia zinazotumika kupunguza idadi ya watu ni ikiwemo vita, yakiwemo magonjwa, vikiwemo vyakula, vikiwemo na mapigano na ile tunaita nini, ile civil war. Maana ndio maana yake, kwa sababu ukumbuke kwa amri ya hawa wajenzi huru au wanajulikana kama Freemason, hawa watu ni kuwa dunia inalemewa, na kulemewa kwa dunia kunatakiwa watu wapungue duniani. Ndio haya mlikuwa mnawasikia hata wakina Bill Gates wakiwa wanaongea kuwa watu watakiwa wapungue duniani kwa sababu dunia inalemewa. Sasa unashangaa dunia inawezaje kulemewa, lakini ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa huku Israeli kuna mapigano ambayo yamekuwa ni mapigano makali ambayo yameelekezwa kwenye mji wa Khan Yunus au kwenye mji wa nini, I mean, huko Gaza, huko Khan Yunis, huko ndo mapigano yameelekezwa huko. Sasa kwenye kuelekezwa huko haya mapigano, kwa sababu hawa Wayahudi wakiwa wanaingia wanaonekana kabisa na maburudoza yao na magari yao ya kivita ambayo yamekuwa yakilipuliwa, na hawa wazee wa Gaza wamekuwa wakilipua haya magari ya Israeli vibaya mno. Sasa kwa sababu kuna yale makatapila Pila yale yanapoingia, lakini kuna haya magari mengine ya kivita, lakini kuna vifaru vinapoingia, lakini kuna drones pia, kupitia hizi drones hizi ambazo hazina rubani, na zenyewe zote wamekuwa wakizitungua. Sasa taarifa ni kuwa magari ya nini haya magari ya Israeli ya kijeshi au ya kivita yamekuwa yakilipuliwa, ambayo ni hasara ambayo Myahudi amekuwa akiingia hiyo hasara. Na silaha mojawapo ambayo nimekuwa nikikwambia ambayo pia imekuwa ikitumika pamoja na rockets ambazo wanazitumia wazee wa Gaza, lakini silaha mojawapo ambayo wamekuwa pia wakiitumia wazee wa Gaza ni hii silaha inajulikana kama Yunus -105. Hii ni silaha ambayo nilikuambia inabebwa tu au inaweza kutumika na RPG, rocket propelled grenade, ambayo sasa hii wameiengineer zaidi wao wanavyodai, kwa sababu alikuwa anaongea yule kiongozi au msemaji wa hiki kikosi cha Al-Qassam Brigade ambacho ni kikosi wamekibatiza jina la Batman, maana kile ni kikosi cha mauaji. Yaani ukiona hii yote Wayahudi wanayopitia ni kwa sababu ya Al-Qassam Brigade ambacho hicho wanakiita ni kikosi cha nini? Kikosi cha mauaji hicho. Pale wapi? Pale Gaza. Hiki ni kikosi cha wazee wa Gaza, ni miongoni mwa vikosi vya wazee wa Gaza. Kwa hiyo huyu Abu Obaida ambaye ndio msemaji alikuwa anaongea anasema kuwa wao wametumia hiyo inaitwa Yunus, wameipa jina Yunus -105, ambayo hii ilikuwa ni silaha iliyotumiwaga na USSR au Umoja wa Kisoviet kulipua vifaru, lakini sasa hivi wameimodify kulipua vifaru, maana kule kwenye Umoja wa Kisoviet ilikuwa ni ya kulipulia magari ya kijeshi, kwa sababu kifaru mpaka ukilipue pana shughuli na ni lazima kuwe na ni silaha nzito, lakini wameweza kuidevelop hii silaha ikaweza kulipua nini? Kulipua vifaru. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuwa bado vita vinaendelea, na kadri vita vinavyozidi kuendelea, hawa wazee wa Gaza wameendelea kuweka masharti magumu mno ya kubadilishana mateka, kwa sababu ukumbuke huyu Israeli anataka mateka wake, kwa sababu iko operation mojawapo mateka 132 kutokea kule Israeli waliotekwa ile siku ya tarehe 7 bado wapo wanashikiliwa na wazee wa Gaza, na huko wako huko Gaza bado wanashikiliwa na wazee wa Gaza. Kwa hawa mateka sasa wataka kuwekeana, maana kulikuwa na mkutano huko Paris ambao ule mkutano wa Paris ulikuwa unajadili ni namna gani ya hawa mateka waweze kupatikana au kubadilishana mateka, na Israeli tayari wao wameshaanza kuachilia hawa wafungwa ambao wamewafunga kule, maana taarifa zinasema ni wafungwa kama 100 na ngapi, 105 nafikiri wamewaachilia, lakini bado huku upande wa nini wa Gaza, wazee wa Gaza wameendelea kuweka ngumu, kwa sababu Israeli yeye masharti yake ni kuwa wasitishe vita miezi miwili, wabadilishane kwanza nini hawa mateka, wasitishe vita kwa muda wa miezi miwili. Sasa hawa wazee wa Gaza wamekataa, wamegoma. Wao wamesema hakuna kusitisha mapigano kwa muda wa miezi miwili, tunataka muondoke kabisa, yani vikosi vyenu muviondoe kabisa, ndipo tutaingia kwenye dili ya kubadilishana hawa mateka. Kwa hiyo hasara kubwa anaendelea kuipata Israeli, kwa sababu hawa wazee wa Gaza silaha wanazotumia zatumia gharama ndogo mno, lakini upande ule mwingine wana masilaha yanatumia gharama kubwa, alafu ufanisi kwenye vita haupo. Ndugu zanguni, zimebaki siku 5 tu, tukifika tarehe 7 ya mwezi huu wa pili, manake tutakuwa tumeingia kwenye mwezi wa 5. Wakati Netanyahu alitangaza hii operation, haitachukua muda mrefu, operation itakuwa ni fupi tu kama wiki moja hivi, lakini tunaingia kwenye mwezi wa 5, bado vita vinaendelea, ni kimbembe ngurumbembe, bado Myahudi anaendelea kuchezea kichapo. Hatufurahii vita, tungetamani kuwe na amani, kwa sababu amani ndio inayotakiwa, lakini hasa kuna watu bila kupigana vita hawawezi kula, kwa sababu ukumbuke wao ndio wanauza silaha, ukumbuke wao ndio wanauza teknolojia, ukumbuke wao ndio, yani bila vita kuna watu hawawezi kusurvive. Kuna matajiri wengi mnaowaona huko Marekani, huko Ulaya, ni kwa sababu ya vita. Yani unakuta yeye huyu ni broker, yani ni mtu anafanya biashara za silaha. Kwa vita vikisimama, silaha atauzia wapi? Lazima vita viwepo. Ndio maana tunasema hatutaki vita, tunapenda amani, lakini hasa amani hiyo, amani kama mbinguni, na amani hiyo inapatikana mbinguni peke yake. Lakini huku duniani, maadam tunaishi kwenye hii dunia Mungu aliyotupa hii, watu wameamua kuigeuza kuwa ni uwanja wa vita. Nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni.